Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji, katika jalsa letu ya leo tunazo taarifa mbalimbali. Miongoni mwa taarifa hizo ni Rais wa Iran atembelea majeruhi wa shambulio la kigaidi la Israel lililofanyika Lebanoni ambao wamechukuliwa na kupelekwa Iran kwa ajili ya matibabu. Lakini kadhalika kuna taarifa kutoka Rusia ambapo serikali ya Urusi imesema kuwa azimio la Umoja wa Mataifa linaiweka wazi ama linaweka wazi uharamu wa vitendo vya Israel katika kuikalia ardhi ya Palestina isivyokuwa halali. Kadhalika tuna taarifa kutoka kule Lebanon ambapo jeshi la Israel limeshambulia miundombinu ya Hizbullah na kadhalika kamanda wa Hizbullah auawa katika shambulio la Israel mjini Beiruti kule Lebanon. Vile vile Umoja wa Mataifa kwa maana ya katibu mkuu wa umoja huo ameionya Israel kuhusu matumizi mabaya ya zana za kiraia ambazo Israel imezitumia katika kufanya mashambulizi ya kigaidi kule Lebanon. Nasrullah, kiongozi mkuu wa Hizbullah ya Lebanon, amesema kuwa tayari Israel imekwisha vuka mistari miekundu yote ya upeo wa uchokozi wake na sasa kilichobaki ni mapambano baina yao. Wizara ya mambo ya kigeni ya Rusia imetangaza kuwa azimio jipya la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ni hatua muhimu ambayo inaiwezesha jamii ya kimataifa kutambua uharamu wa hatua za Israel. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Russia imeashiria ukatili wa jinai zinazofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel katika miezi iliyopita na kuongeza kuwa mivutano katika eneo la Asia Magharibi na kusisitiza kuwa huu ni uamuzi wa nne wa Baraza la Umoja wa Mataifa unaowatetea na kuwaunga mkono wananchi wa Falastini, haki yao ya msingi ya kujitawala na nia yao ya halali ya kuunda nchi yao huru ndani ya mipaka ya mwaka 1967. Vilevile maafisa wa Russia wanaamini kuwa azimio hilo la Umoja wa Mataifa linaweza kuhamasisha hatua ya pamoja ya kutekeleza sheria za kimataifa, hivyo kumaliza ukatili wa mabavu makubwa zaidi katika historia ya sasa. Itakumbuka kuwa Jumanne iliyopita Septemba 17, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio la kuitaka Israeli ikomeshe uwepo wake haramu katika maeneo ya Falastini inayoyakalia kwa mabavu ndani ya miezi 12 ijayo. Jumla ya nchi 124 zilipiga kura ya ndio, huku nchi 14 ikiwa ni pamoja na Marekani zikipinga azimio hilo. Uingereza, Uswidi, Ukraini, India, Kenya na Ujerumani ni miongoni mwa nchi 43 zilizojizuia kupiga kura. Azimio hilo limekaribisha maoni ya ushauri wa Julai 1 wa Mahakama ya Kimataifa ya Haki yaliyosema kuwa ukaliaji wa Israel katika maeneo ya makazi ya Wafalastini ni kinyume cha sheria na unapaswa kukomeshwa mara moja. Azimio hilo pia linataka Israel iwekewe vikwazo na isiuziwe silaha. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran miongoni mwa nchi zilizopiga kura ya ndio azimio hilo la UN katika fremu ya sera zake za kuunga mkono mapambano ya ukombozi wa utawala wa Falastini. Kadhalika, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizopiga kura ya kuunga mkono azimio linalotaka Israeli kuondoka katika maeneo ya Falastini. Wakati huo huo, Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amewatembelea majeruhi wa mashambulizi ya hivi karibuni ya kigaidi ya utawala wa Kizayuni wa Israeli waliohamishiwa Iran kwa ajili ya matibabu. Dr. Masoud Pezeshkian mapema siku ya Ijumaa tarehe 20 Septemba aliwatembelea majeruhi kadhaa wa shambulizi za hivi majuzi la kigaidi la Israeli nchini Lebanon ambapo wamehamishiwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa matibabu katika hospitali ya macho ya Farabi na kupewa maelezo kuhusu huduma za matibabu zinazotolewa kwa majeruhi hao. Balozi wa Lebanon nchini Iran pia aliandamana na Rais Pezeshkian katika ziara hiyo na kuwajulia hali majeruhi wa hujuma ya kigaidi ya Israel na ametoa shukurani kwa taifa la Iran kwa misaada yake kwa taifa la Lebanon. Awali, Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran aliitaja hujuma hiyo ya kigaidi kuwa ni jambo la kuaibisha nchi za Magharibi, hususan wa Marekani ambao wanasema hawasiti kufanya lolote kwa ajili ya kuendeleza malengo yao yasiyo ya kibinadamu. Dr. Masudi Pezeshkian amesema kutumia zana za vifaa ambavyo vimetengenezwa kwa ajili ya faraja na ustawi wa wanadamu kama chombo cha ugaidi na uharibifu dhidi ya wale ambao maoni yao hayaoani na yetu ni uthibitisho wa anguko la ubinadamu na utawala wa hulka za katili na utenda jinai.
Rais Pezeshkian ameongeza kuwa tukio hili la mara nyingine tena limeonyesha kuwa licha ya nchi za Magharibi hasa Marekani kudai kwamba zinataka usitishaji vita, lakini kivitendo zinaunga mkono kikamilifu jinai, mauaji na ugaidi kipofu na utawala wa Kizayuni wa Israeli. Rais wa Jamhuri ya Iran amesisitiza kuwa dawa ya kurekebisha hali hiyo ni kuvunja mnyororo wa dhulma na jinai za utawala wa Kizayuni na waungaji mkono wake dhidi ya Wafalastini wanaodhulumiwa na ulimwengu wa Kiislamu kwa ujumla ni umoja na mshikamano wa Waislamu wa nchi za Kiislamu. Wakati huo huo, kufuatia wimbi la mlipuko wa kigaidi nchini Lebanon ambayo imelenga vifaa vya mawasiliano kama vile pega, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema vifaa vya kiraia havipaswi kugeuzwa kuwa silaha. Ni baada ya hujuma ya kigaidi iliyofanywa mnamo siku ya Jumanne Septemba 17 na utawala wa Kizayuni wa Israel ya kulipua vifaa kadhaa vya peja nchini Lebanon ambavyo vimeua watu 32 wakiwemo watoto na kujeruhi wengine karibu 3,000 katika maeneo mbalimbali ya Lebanon hasa Beirut. Shirika la habari la IRNA limemnukuu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akiashiria hujuma hiyo ya kigaidi iliyofanywa na Israel na kulipua vifaa vya mawasiliano nchini Lebanon na kusema kuwa kitendo hicho cha kigaidi ni ishara ya hatari kubwa ya kushadidi mizozo nchini Lebanon. Kwa upande wake, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Mataifa Joseph Borrell ameandika katika ujumbe kwenye mtandao wa kijamii wa X akisema kwamba mbinu za kutowajibika iliyotumika katika shambulio hilo haikubaliki kabisa kutokana na hasara kubwa iliyosababisha miongoni mwa raia na madhara yake makubwa kwa jamii nzima, ikiwa ni pamoja na kueneza hofu na kuporomoka kwa mfumo wa hospitali za Lebanon kutokana na idadi kubwa ya majeruhi katika shambulio hilo. Mapema siku ya Alhamis, Septemba 19, 2024, Rais wa Iran alituma salamu za rambirambi kwa taifa na serikali ya Iran kwa wananchi wa Lebanon kufuatia mauaji hayo ya umati yaliyofanywa na utawala wa kigaidi wa Israeli kwa kulipua vyombo vya mawasiliano na bila kutofautisha kati ya raia na watu wengine, na kusema kuwa hakuna shaka kuwa mtenda jinai hiyo ataadhibiwa. Hayo yakijiri, katibu mkuu wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Hizbullah Said Hassan Nasrullah amesema maadui wa Kizayuni walivuka mistari yote miekundu siku ya Jumanne Septemba 17, 2024 kwa kufanya jinai ya kuogofya katika nchi hiyo ya Kiarabu. Septemba 17, 2024, Walebanoni wasiopungua 12 waliuawa shahidi na wengine zaidi ya 3,000 walijeruhiwa kutokana na mlipuko wa vifaa vya mawasiliano visivyokutumia waya katika maeneo tofauti ya Lebanon, ambapo milipuko hiyo ilitekelezwa na utawala wa Kizayuni wa Israel. Nasrullah ametoa mkono wa pole kwa familia za mashahidi waliofariki dunia siku ya Jumanne na Jumatano, yani Septemba 17 na 18, kufuatia mauaji ya Israel na idadi kubwa ya raia wa Lebanon kwa kulipua vifaa vya mawasiliano na kuwatakia afueni ya haraka wale waliojeruhiwa katika tukio hilo. Sayyid Hassan Nasrullah amepongeza Umoja wa Kitaifa wa Lebanon katika kukabiliana na chokochoko hizo mpya za Israel. Moja ya baraka za damu hii tukufu ni taswira ya kipekee ya ubinadamu tunayoshuhudia kote Lebanoni, alibainisha. Katibu mkuu wa harakati ya mkawama ya Kiislamu ya Hizbullah ya Lebanon amesema adui mzayuni alitumia zana za kiraia inayotumia na makundi makubwa ya jamii, akafanya hivyo tena siku ya Jumatano na kulipua vifaa visivyotumia waya. Nchi mbalimbali duniani zimelaani vikali operesheni ya utawala wa Kizayuni dhidi ya harakati ya Hizbullah iliyopelekea kuuawa shahidi watu kadhaa na kujeruhiwa idadi kubwa ya raia wa Lebanon. Mwanzoni mwa hotuba yake, Sayyid Hassan Nasrullah aliwapongeza Waislamu kote ulimwenguni kwa kukumbuka siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wiki wa umoja wa Kiislamu ambayo sherehe zake zimewakusanyisha Waislamu kutoka sehemu zote duniani wanaoendelea kukutana huko Iran katika mji mkuu wa nchi hiyo Tehran. Wakati huo huo, vyombo vya habari vya Magharibi vilivyo na sifa ya kupotosha uhalisia wa habari vimeripoti kuwa kamanda mwandamizi wa kundi la Hizbullah Ibrahimu Aqil ameuawa katika shambulio la anga la Israeli kwenye mji mkuu wa Lubnani, Beirut. Picha zilizosambazwa mitandaoni zinawaonyesha watu wakitazama uharibifu kufuatia shambulio hilo la Israel katika viunga vya kusini mwa mji mkuu wa Lebanon, Beirut, lililotekelezwa na utawala adui wa Kizayuni mnamo siku ya Ijumaa Septemba 20, 24. Mauaji ya kamanda huyo yameongeza hofu ya kuzuka vita kamili kati ya Lebanoni na Israel. Kundi la Hizbullah limethibitisha kifo cha kamanda huyo na kumsifu kuwa mmoja kati ya viongozi wake muhimu na mashuhuri. Chanzo cha karibu na kundi hilo kimesema Akili alikuwa akifanya mkutano na wanachama wa Hizbullah wakati alipouawa.
Mauaji ya kamanda Aqil ni ya pili yanayohusisha kamanda mkuu wa Hizbullah tangu kuanza vita katika ukanda wa Gaza. Shambulio la Israel mjini Beirut lililofanyika mwezi Julai lilisababisha kifo cha Fuadi Shukr, mkuu wa operesheni ya kundi hilo la Mukawama. Katika taarifa, msemaji wa jeshi la Israel IDF Daniel Hagari amesema kuwa Akili ambaye ni kamanda mkuu wa vikosi vya wanachama wasomi wa Hizbullah wa Radwan aliuawa pamoja na makamanda wengine wa kundi hilo. Halikadhalika, Israel imeshambulia ngome za wanamgambo wa Hizbullah kusini mwa Lebnani, huku kiongozi wa kundi hilo Hassan Nasrullah akisema Israel imepita mstari mwekundu kwa kutekeleza shambulio la kielektroniki dhidi ya kundi lake. Jeshi la Israel limesema limeshambulia usiku kucha maeneo sita ya miundombinu ya Hizbullah na ghala lao la silaha kusini mwa Lebanon, eneo ambalo ni ngome kuu ya kundi hilo linaloungwa mkono na Iran. Shirika la habari la Lebanon limeripoti pia mashambulizi ya Israeli katika miji mingine. Kulingana na waziri wa mambo ya kigeni wa Lebanon, Abdallah Abu Habib, shambulizi dhidi ya uhuru na usalama wa Lebanon ni hatari na hatua hiyo inaweza kutanua zaidi mgogoro uliopo sasa. Naye waziri mkuu Najib Mikati ameuhimiza Umoja wa Mataifa kukemea vita vinavyohusisha teknolojia ya mawasiliano katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa utakaojadili shambulio la Lebanon. Baada ya kushambuliwa mfumo wa mawasiliano, kiongozi wa kundi la Hizbullah Sayyid Hassan Nasrullah amesema Israel imevuka mstari mwekundu kwa kulipua vifaa vyake vya mawasiliano na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 30 huku watu wengine zaidi ya 3,000 wakijeruhiwa. Nasrullah amesema Israel inachukua jukumu kubwa katika uchokozi na uonyesha dhidi ya kundi hilo na kuwapa kulipiza kisasi. Kundi hilo limesema wanachama wake 25 waliuawa katika shambulio la Jumanne Septemba 17. Awali msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani John Kirby alisema haamini njia ya kusuluhisha hali katika vita vya Mashariki ya Kati ni kuongeza nguvu nyingine za kijeshi, huku akionya pande zote kujizuia kutanua zaidi mgogoro uliopo katika kanda hiyo. Tayari Iran kupitia mjumbe wake katika Umoja wa Mataifa amesema nchi hiyo ina haki ya kulipiza kisasi baada ya balozi wake kujeruhiwa katika shambulio la Lebanoni ikidaiwa kufanywa na Israeli. Lebanoni tayari imepiga marufuku vifaa vya kielektroniki kama pagers, simu za upepo maarufu kama walkie-talkies katika ndege zake. Mamlaka ya viwanja vya ndege vya Lebanon imesema abiria wanaotumia ndege zao wanapaswa kuambiwa kabisa kwamba vifaa hivyo havitakikani katika ndege za kuelekea Lebanon hadi mawasiliano mengine yatakapotolewa. Kwa upande mwingine, katika vita vya Israel na Hamas, kamati ya Umoja wa Mataifa hii leo imeilaumu Israel kukiuka makubaliano kadhaa ya usalama wa kulinda haki za watoto, ikisema operesheni yake ya kijeshi mjini Gaza ni miongoni mwa ukiukwaji mkubwa sana uliofanywa na taifa hilo katika historia hivi karibuni. Mwenyekiti wa kamati hiyo Bragi Gudbrandsson amesema vifo vya watoto havikubaliki na vinavunja moyo. Mamlaka ya Palestina imesema watu zaidi ya 41,000 wameuawa Gaza tangu kuanza mapigano Oktoba 7 mwaka jana. Watoto 11,355 ni miongoni mwa walioangamia katika vifo hivyo. Hata hivyo, shirika la habari la Israeli limeripoti kwamba nchi hiyo imependekeza mpango utakaosaidia kuwaokoa mateka wanaoshikiliwa mjini Gaza na kuachia wafungwa wa Palestina na mfumo mpya wa uongozi mjini Gaza. Hakuna taarifa zaidi zilizotolewa juu ya mpango huo. Hayo ndiyo yanayoendelea hivi sasa huko Gaza na katika nchi ya jirani ya Lebanon, ambapo Israel sasa imeelekeza nguvu zake katika kujaribu kuwateza nguvu wanamukawama wa Hizbullah, lakini kwa maelekezo yaliyotoka kwa kiongozi mkuu wa Hizbullah Sayyid Hassan Nasrullah anasema tayari Israel imekwisha vuka mpaka, imevuka mstari mwekundu ambao baada ya kuvuka mstari huo kinachofuatia hapo ni vita tu kwenda mbele. Haya yote ni mambo ambayo ni ya hatari na hayapaswi mtu mwenye busara na akili kuyafurahia. Badala yake tukazane kuomba Mwenyezi Mungu ajalie kila hatua ambayo inayopelekea kupatikana kwa suluhu na amani, hiyo ndio iwe yenye nguvu na ifanikiwe. Katika taarifa hapa tuliyopata mwishoni imesema kuwa Israel imetoa taarifa kwamba imekwisha pata pendekezo jipya litakaloweza kupelekea mateka wake kuachiwa na vilevile wafungwa wanaozuiliwa na Israeli katika magereza yake waweze kuachiwa. Lakini hata hivyo mpango huo haukufafanuliwa ni mpango gani na ni vipi utajadiliwa, yote bado hayajatajwa. Ni muhimu kuyasubiri hayo ili kuona kwamba inaweza kuwa ni sulhu itakayopelekea Kukoma kumwagika kwa damu ambazo zimekuwa zikimwagika takriban mwaka mmoja hadi hivi sasa. Suratul Fil ni sura muhimu sana kwa kila Muislamu na ni nyepesi kwa kila Muislamu kuijua. Wenzetu huko Falastini wanateswa, wanauliwa pasipokuwa na sababu, mauaji ambayo mtu yoyote mwenye akili zake timamu hawezi kuunga mkono watu wanaofanya mauaji kama hayo. Mauaji ambayo yanahusisha kuua watoto, kina mama, vikongwe, wazee, mahala popote walipojihifadhi. Mayahudi waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu wanawaambia Wafalastini waende wakajistiri kwenye shule fulani kwamba hapo hawatoshambuliwa, ni salama. Watakapofika pale, hapo ndipo patakuwa target ya Maisraeli kwenda kuwapiga na kuwaua pale walipowaambia ni salama kukaa. Viumbe hawa wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu, wala kile kinachosemwa kwa Waisraeli hawa ni taifa teule si maana yake kuwa watu wanaokiuka misingi na taratibu zilizowekwa na Mwenyezi Mungu juu ya haki za binadamu. Hakuna haki ya binadamu inayopindukia haki yake ya kuishi. Basi binadamu hawezi kuuliwa pasipokuwa sababu na pasipokuwa haki na pasipokuwa sheria. Kwa hiyo kwa haya yote yanayofanyika ni dhulma chini ya uangalizi na usaidizi na usimamizi wa Marekani. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kutumia Suratul Fil na dua za namna mbalimbali kuwaombea ndugu zetu wa Falastini wapate haki yao ya kujitawala, wapate ardhi yao na vifo viweze kukoma. Umoja wa Mataifa na nchi zote takriban duniani zinawaunga mkono wa Falastini. Wamebaki wakiungwa mkono ya baadhi ya wanadini wanaojiona kwamba wao ni Wakristo na wanaoamini kwamba Mayahudi kwa utukufu waliokuwa nao wanayo haki ya kumuua mtu yoyote wanayotaka bila sababu yoyote na hawana sababu ya kuulizwa. Huu ni ughafilifu wa hali ya juu sana na ni mambo ambayo yanazungumzwa na watu bila kufikiri. Mtu ambaye anafikiri hawezi kuingiwa katika akili yake kwamba yupo mtu ambaye Mungu amemuumba ambaye yeye ana haki ya kumuua mwenziwe pasipokuwa na sababu na hakuna sababu na wala hakuna kesi. Suratul Fil kila siku mara 7, mara 10, mara 3. Kwa kila tunapokutana, kila tunapokaa katika vikao vyetu, kila tunaposali, wale wanaoamka usiku wasimame usiku, wamuombe Mwenyezi Mungu, wamlilie Mwenyezi Mungu, suluhu ipatikane, vita ikome na haki ipatikane kwa ajili ya taifa huru la Wafalastini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.